Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Hebu punga mikono hewani. Asifiwe Yesu. Wangapi wana furaha? Narudia tena, wangapi wana furaha? Kwa wale ambao hawakuwepo, mimi naitwa Mwalimu Zoel Joseph Bukuku. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu kwangu ni Mwokozi. Sema amina. Na mke mmoja, watoto watano. Jina la Bwana libarikiwe. Natoka kwa mchungaji Kristomo Isaac Ngoi, EAGT Temeke. Mimi ni mwalimu wa watoto na Mungu alinipa neema, nimefundisha watoto kwa miaka 35 sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto ambaye nilimfundisha mwaka 91 akiwa na miaka 3, sasa hivi ana miaka mingapi? 38. Kama ameoa au kuolewa. Kwa nimefundisha watoto na nimefundisha watoto wa nini? Wa wazazi niliowafundisha, na kwa waliowahi nafundisha wajukuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nawapenda, namshukuru Mungu kwa kuweko hapa kwa siku nne tano, toka Jumatano mpaka leo tumemuona Mungu. Waliokuwepo wanao ushahidi wa wazi kwamba Mungu ametuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Ya, kila ambacho amekipokea basi kitunze. Narudia tena, kila ambacho amekipokea kitunze. Kama ambavyo mtu anaweza akakupa fedha au akakupa kitu cha thamani ukakitunza kwa nguvu zako zote, na kile ambacho Mungu amekupa siku hizi 5, basi hebu kitunze kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amina. Jana nilisema nitakuja na vitabu vyote nilivyoviandika na hasa ambavyo vimetoka mpaka sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hapa nilipo vyote vitabu nimeandika kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na kitabu hiki ambacho nimekitumia kwenye semina, Moyo wa nini? Wa Shukrani, ni hiki. Kwa wale ambao hamkuwepo, basi tumia pesa uliyokuwa unaitafuta kununua maarifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautakosa, maana Roho ni yule yule na bado atasema na wewe. Sema amina. Sema amina. Kwenye kanda yetu mimi ni katibu wa CWI, kurugenzi hii ya watoto. Nimesikia tangazo hapa la kambi ya watoto mwezi wa 6. Tarehe ngapi mmesikia? Wazazi mpo? Tarehe ngapi mmesikia? Hawajui tarehe ngapi. Kwa hata kutekeleza itakuwa ni ngumu mno. Yaani ni ngumu kuliko kawaida. Ila wangetangaza tarehe ya mtihani ya mtoto wako, ungefanya nini? Ungeishika haraka na kuja kwa mchungaji ili umkumbushe kuombea watoto watafanya nini? Mtihani. Ila kwamba wanaenda kwenye kambi hiyo, wewe hata uikumbuki. Ngoja nikwambie, shuleni watoto wanakutana na vitu vingi viovu, wanapandikizwa mambo mengi yasiyo, yani hata hayaneneki.
Na bahati mbaya nyie wazazi, hata kanisani watoto wanachelewa kufanya nini? Kuja. Kwa hiyo hata kufundishwa huwa hawafundishwi sana. Kwa hiyo wanakosa, mnafikiri wako salama, lakini watoto wa Wapentekoste hawako salama. Kwa hizo siku 5 ambazo jimbo limetenga, hizo siku 5 zilizotenga, yani fanya ufanyavyo. Shilingi 30 ni nini wakati kuna mtu anamsomesha mtoto milioni 3? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimesomesha watoto wangu wote, na mara nyingine nilikuwa najiuliza hivi hela napata wapi? Sio kwamba nimeacha kusomesha, mpaka sasa wanasoma, ambao wanaendelea kusoma. Niwaambia nyie mkiendelea kusoma, nyie someni mpaka mtakaposema sasa basi. Kwa ninatoa pesa iwe za nauli na nini, pesa ninazotumia kusomesha kwa mwaka kwa kiwango changu, nikikaa chini nikipiga hesabu najiuliza huwa nilikuwa napata wapi? Kama watoto wote watano walikuwa wanasoma medium school primary, nyie mnafahamu medium school wanalipa shilingi ngapi? Kwa nini? Kwa mwaka milioni 2 ndio hela ndogo, lakini zaidi hapo milioni 2 kwenda juu. Lakini unalipa na unashangaa wamemaliza mpaka wamemaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanangu wa tatu ndo amemaliza kama mwaka jana ndio alikuwa anamaliza chuo kikuu. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Kwa nikuambie kwamba hebu hakikisha, sema hebu hakikisha kufanya mtoto aende wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Aende wapi? Kambini. Aende wapi? Aende kambini. Sema amina. Sema amina. Mtoto aende. Itakuwa ni aibu watoto wengine wako kambini, wako naye wapi? Nyumbani. Eti kwa sababu umeshindwa kutoa shilingi 30, ubaili uliopitiliza na wakutisha. Mpe shilingi 30 mwanao aende akakae na watu wengine. Mimi nimepita sana kwenye makambi. Kuna mambo yanafanyika kwenye makambi, alafu unajiuliza hawa ni watu wa Pentekoste au ni watu wa wapi? Wengi wao wanafunguliwa kwenye makambi. Sasa mimi nimekuwa, yani wanafunguliwa unashangaa. Sasa using'ang'ane na mtoto wako hata wewe kuomba kwa kwenye uwezi, alafu unaendelea kukaa naye. Mpeleke wapi? Kambini. Kwa shilingi ngapi? Na kama kuna mtu unaona kuna mtu hawezi kumpeleka, sitoa sadaka hiyo kwamba peleka mwanao kambini. Unaweza ukamsaidia mtu akapeleka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni moja. Kwa hiyo nimesimama ili niseme hiyo kwa ninyi wazazi, ili muone sababu ya kuwasapoti watoto kwenda kwenye hiyo kambi yao. Lakini tarehe mwezi wa sita huo huo, mwezi wa sita huo huo, kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12, taifa wana kongamano la walimu. Sasa hao walimu wanaokwenda na watoto kwenye makambi huko, nao wanatakiwa wanolewe ili wawe wazuri kufundisha nini? Watoto. Sasa taifa limeandaa kongamano. Jamani, anayepasa kumpeleka mwalimu kwenye kongamano la taifa ni mzazi uliyeko hapa. Hamwezi mkasema amina kwa sababu si mabaili. Narudia tena, anayepasa kumpeleka anakaa na mtoto wako, anafundisha mtoto wako. Huyo mwalimu anatakiwa aende Dodoma, unataka aende mwenyewe. Hii si ni kukosa tu akili za kawaida. Kwa msaidie mwalimu aende wapi? Sijajua hapa kuna walimu wangapi? Wako wangapi walimu? Watatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kuwapeleka walimu watatu Dodoma inawezekana. Mwalimu akifika Dodoma analipa shilingi 30 ndio kiingilio cha kongamano kwa siku zote 4 atakazokuwa wapi? Dodoma. Kama ambao ni 30 kwenda kambi ya nani? Ya watoto. Lakini Dodoma kuna nauli ya kwenda na kufanya nini? Na kurudi. Mkiwasaidia walimu nauli ya kwenda na kurudi na kiingilio, alafu kawaambia pesa za matumizi tafuta mwenyewe, Mtakuwa mnawasaidia. Lakini kama mtashindwa kuwapeleka wote watatu, msikwame kupeleka walimu. Kuna kitu wataenda kujifunza, alafu waje wawasaidie nani? Watoto wa kanisani kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Wenzetu huko nje wanawekeza sana kwenye nguvu ya nani? Ya watoto, na wanawasaidia sana walimu ili wawe na uelewa, waweze kuwasaidia watoto wao. Au wale wanaoharibu watoto wanawekeza sana kwa watu wanaoweza kufanya uharibifu kwa nani? Kwa watoto. Wanalipa gharama kubwa. Ukisikia ushoga si nini unazungumza mtaani, kuna watu wanainjinia hayo mambo ili ushoga ufanye nini? Uenee. Usije ukashangaa baada ya miaka mitatu, minne, mitano, miongoni mwa wanaoitwa mashoga na mwanao, hamtaki kusema, na mwanao, si ni dhambi tu kama dhambi nyingine. Sasa wanahitaji kulindwa. Nani anawalinda? Mmojawapo ni kuwawezesha nani? Walimu, ili ule mzigo uwe mkubwa ndani wa kuwahudumia watoto. Na nyinyi wazazi mshiriki kuwasaidia walimu kuwawaisha watoto, kama ambavyo unajitahidi kumwaisha mwanao kwenda shule, unapambana aende wapi? Kuja kanisani, unakuja naye alafu umechelewa. Tutaondoka wote, mbona shuleni uende naye? Wazazi mnanielewa? Nazungumza na hivi, mnahisi mnaelewa. Kwa hiyo niombe muwapeleke walimu wapi? Kambini wapi? Mwezi wa ngapi? Kwa hiyo mimi hivi nimesimama kama katibu wa kanda yetu ya nini? Ya Mashariki. Na bahati nzuri nimesema humu ndani, nisipowaona mimi Dodoma nitaenda. Nisipoona Dodoma, nikitoka Dodoma nakuja hapa. Nakuja kuwadai hela za walimu wote wangapi? Watatu. Alafu naondoka nazo. Mmenielewa? Pigeni mkono namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana nyie kanisa zuri, kuna watu wazuri wanaompenda nani? Mungu. Wasaidieni walimu wenu waende wapi? Dodoma. Mtapiga hesabu, katibu, mtapiga hesabu kuona tu kwamba walimu watatu kwenda na kurudi shilingi ngapi. Kuna wazazi, hata kama sio kanisa zima, watu ambao wanaweza kujitolea kwamba mimi nawapeleka, si inawezekana. Mbona unatoaga send off unalipa, harusi mchango unafanya nini? Unatoa. Kumwezesha mwalimu akajifunze, huwa hiyo hatuoni sababu. Tusipofanya vizuri kwa watoto wetu, tusitegemee kizazi kitakachokuwa imara baada ya muda. Na kama nyinyi hamuoni uharibifu unaoendelea, basi Mungu awasaidie muanze kuona uharibifu unaoendelea chini ya nini? Ya jua. Kwa watoto huko mashuleni kuna uharibifu mkubwa, mpaka uchawi unafanyika wapi? Kuna watoto wachawi kabisa, kama ambavyo ndio kuna watoto wetu, nyie si mmeokoka, na watoto wachawi wako wapi? Kwa wakituma kuharibu wanaharibu. Wakati wa kwako atakuomba fanya nini? Hello? Na hii najua mtakuwa mmenielewa. Kama hamjaelewa basi ni hamna namna nyingine ya kuwasaidia. Mwambie mwenzako umeelewa? Na bahati nzuri kama tukifanya wote hatuwezi tukatoa hela, wewe huwezi ukatoa hela nyingi. Ni sawa na kwamba wewe unaweza ukatoa 10,000, 10,000, 10,000, hela imetosha, walimu wanafanya nini? Wanaenda. Kuanzia mwezi huu wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mkikosa kupeleka walimu, basi tutakubaliana tu kwamba hili kanisa ni nini? Ni maskini. Lakini si kanisa maskini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nilikuwa nataka kuweka sawa upande wa nani? Wa nani? Wa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Piga kelele kwa sauti, jina la Bwana libarikiwe. Yaani hata kama umeme ukigoma kanisa na jenereta ikigoma, mambo yatakwenda.
Kwa hiyo nimesema hayo mawili, na wazee wa kanisa bahati nzuri mpo, lisimamieni ili walimu wenu waende wapi? Dodoma. Na kama huko unafurukutwa kufundisha watoto, usiache. Hamna kazi nzuri kama kufundisha nini? Watoto. Kukaa na watoto, kusema nao, kucheza nao, kuwaambia habari za Yesu. Wewe jiunge kwenye hii timu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama nimefundisha miaka 35 na bado niko hivi. Niliowafundisha kukutana na mimi wanasema, mwalimu, wewe mbona uzeeki? Wenyewe wamezeeka, mimi sifanyi nini? Asifiwe Yesu. Wangapi wameelewa hiyo? Ninaamini walimu watakwenda sijasikia. Wapi? Kama kwenye daftari yako andika kabisa kupeleka walimu Dodoma. Yaani wewe andika ili usiwe na sahau. Unaandika hapa kupeleka walimu Dodoma. Na wala huna sababu ya kufuatiliwa. Wewe unaambia tu mzee wa kanisa, hela yangu ya kupeleka walimu wapi? Dodoma. Hii hapa. Mambo ya kufuatiliana sana wa Pentekoste ndio maana tumelemaa. Yaani kumtumikia Mungu mpaka tukufanye nini? Tukufuatilie. Matokeo yake tumelemaa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kama mtu unafuatilia mpaka 200 mtu anataka kufuatilia. Si ulemavu wa ajabu kabisa mpaka unatisha. Halo? Sasa mnaanza kulala. Halo? Hebu punga mkono namna hii. Unajua kuna matangazo mengine kanisani hayataki kusikika. Eti unadaiwa sijui maendeleo. Jamani, kuna vitu vingine uhitaji, unatakiwa tu uvifanyie kazi kwa faida yako wewe mwenyewe. Kadri unavyojiwekea gepu kwenye vitu vidogo vidogo, gepu hilo hilo linatengenezwa kwenye maisha yako. Yaani wewe unafikiri haya magepu eti mwezi wa kwanza una gepu, wa pili, na kwenye maisha gepu linafanya nini? Linatengenezeka hivyo hivyo. Unashangaa mwenzako anastawi, anaendelea, wewe una magepu. Badilikeni, sema tu, mwambie mwenzako badilika, hasa wewe. Mwambie kabisa hasa wewe. Shike mkono kabisa. Yes, hataki. Mwambie wewe ndio badilika, hasa wewe. Halo? Akishabadilika kanisa limefanya nini? Limepona. Na mambo yanakwenda. Sema amina. Ukiona mtu analala muamshe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nimemaliza hayo, na kwa sababu siwezi nikayarudia yote yatoka siku ya kwanza mpaka siku ya pili ya hii ya leo, ya tuseme jana, ni kuombe tu. Pia unaweza ukafuatilia kwenye Facebook au kwenye YouTube kwa jina langu Zoeril Joseph Bukuku. Wewe ingia mle ndani, usifuatilie tu vichekesho. Yaani Wapentekoste kwenye vichekesho mmejaa. Fuatilieni na mambo ya nani? Ya Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Sema amina. Sema amina. Nimeuliza hapa swali zamani, wangapi ni wa EAGT? Wangapi wa EAGT? Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Wangapi? Wengine hawajui hata kwamba ni kanisa, wako kwenye kanisa gani. Yaani wako humu ndani hawajui kanisa lao ni lipi. Narudia tena, wangapi ni wa EAGT? Nyosha kabisa hivi kwa jina la Bwana. Ndio nataka nianze kufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Wangapi wa EAGT wanaojua misingi ya imani ya kanisa lao? Au hamjanielewa? Wangapi ni wa EAGT mko humu ndani na mnatamba mkifika mtaani, mimi ni EAGT, alafu unajua misingi ya imani ya kanisa lako? Halo? Nyosha tu kama unajua. Okay. Naomba nitangaze. Nyie sio nani? Mimi ni mwalimu, sio mchungaji. Nyie sio EAGT anajua misingi ya nini? Na Nenda kamuulize Mlutherani, atakwambia misingi ya imani ya dini yake. Nenda kamuulize Muislamu, atakwambia misingi ya imani ya dini yake. Muulize Roman Catholic, atakwambia misingi ya imani ya nini? Ya dini yake. Sio yeye tu, yeye pamoja na watoto wake. Sasa kama baba na mama hujui misingi ya imani ya kanisa lako, mtoto wako fanya hivi. Fanya hivi kabisa. Aibu, sema hii ni aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifahamu misingi ya imani ya EAGT utakuwa shujaa tu, kwa sababu imejaa habari zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho unazozifahamu. Tunaposema tutaenda mbinguni, imeeleza kila kitu kwa uwazi. Sema amina. Sasa uifahamu misingi ya imani ya kanisa lako, utaletewa misingi ya imani ya kanisa nyingine, utaikumbatia, kumbe ni imani potofu. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie hii ni aibu. Mwambie tena hii ni aibu. Hello? Mimi si ni mwalimu. Asifiwe Bwana Yesu. Imba. Asifiwe Bwana Yesu. Yu. Asifiwe Mkombozi. Yu ali mwaga damu ya ili niokolewe. Mungu awabariki kwa kutokuijua misingi ya imani ya dini yenu. Semeni amina. Na Biblia inasema shukuruni kwa kila, na mimi nawashukuru kwa kutokuijua. Si nilikuwa nafundisha moyo wa shukrani, kwa mimi namshukuru Mungu. Hamuijui, lakini kuanzia sasa mtaijua. Kwenye kitabu hiki cha Biblia mimi nimeimba misingi ya nini? Ya imani kwa shairi iko huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Tumalizie sasa kidogo. Wakati gani tutoe sadaka ya shukrani? Namna gani tumesema? Kwa kuimba, kwa kuzungumza na kwa kutoa nini? Sadaka. Na nimeona hapa watu wakitoa sadaka ya shukrani. Naona sasa ni namna gani tutoe sadaka ya shukrani, au wakati gani tutoe sadaka ya shukrani? Ni wakati gani mzuri? Nishasema kutoa sadaka ya shukrani ni maandalizi. Hawa waliokuja kusimama hapa wote walikuwa wamefanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Walikuja kufanya nini? Wamejiandaa kuja kumtolea Mungu sadaka ya nini? Ya shukrani. Sisi tuliotoa hatukujiandaa kumtolea Mungu sadaka ya nini? Ila tumewasindikiza waliofanya nini? Sema kwa sauti, tumewasindikiza waliofanya nini? Waliojiandaa. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu inaendelea. Lakini tukio la kutoa sadaka ya shukrani tujue ni wakati gani mzuri. Sema wakati gani mzuri? Moja ni kipindi maalum. Sema kipindi maalum. Kwa sauti, kipindi maalum. Na muda mfupi sana wa kusema haya. Baada ya hapo tutabubujika mbele za nani? Za Bwana. Ndio kinachobakia. Yaani sasa hivi tunatakiwa tuwe na ibada tu za kububujika, ndio uponyaji wetu. Sema amina. Ambao hamkuwepo, mchungaji amesema mmekosa, na kweli mmekosa, lakini leo hamtakosa. Mungu yupo. Sema amina. Usijifunze kuwepo nyumbani mwa nani? Mwa Mungu. Kipindi maalum. Sema kipindi maalum. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 24. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 24. Kipindi maalum. Nilisema mwanzo, Ekaristi ni ibada ya nini?
Ya shukrani. Ukisikia Ekaristi ni ibada ya shukrani. Kwa kuna kipindi maalum kama kanisa linatakiwa liweke ili wote siku hiyo au kama ni wiki hiyo iwe ni ibada au ni wiki ya kumshukuru nani? Mungu. Aliye kwa utajiandaa mpaka kile kipindi kinachokuwepo. Sasa tusome wenzetu wanasema hivi: lakini mwaka wa nne matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Mwaka wa ngapi? Naomba mseme kwa sauti, mwaka wa ngapi? Wenzetu waliambia kila wana wa Israeli miaka mingi, yani kabla walikuwa wanaambiwa haya wakati wako wanasafiri jangwani kwamba mwaka wa nne utakuwa ni mwaka wa kumpa Mungu shukrani. Kwa matunda yote, sema matunda yote kwa sauti, matunda yote. Kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikifika mwaka wa nne, Israeli walikuwa wanajua ni mwaka wa shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Matunda yote. Na kama hawajafanya, kuna mambo yalikuwa yanawatokea. Tusipomshukuru Mungu, huwa kuna mambo yanafanya nini? Yanatutokea. Hatuoni, lakini maisha yetu yanadhihirisha kuna vitu tunavimisi sana kwa sababu hatumshukuru nani? Mungu. Amekulinda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka, unashindwa kufanya nini? Sema amina. Unaishi kwenye dunia ambayo unasema kuna wachawi wengi, una hata ilizi na una survive. Maisha yanafanya nini? Yanaenda. Unashindwa kufanya nini? Mwe mnasema kwa sababu unashindwa kufanya nini? Kwa ni vizuri tumshukuru nani? Mungu kwa kipindi maalum kanisa liweke. Mimi nitawaanzishia tu leo ya kwangu, nitawaanzishia. Baada hapo mtaendelea nyinyi wenyewe, maana ni kanisa ni la kwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijasikia jina la Bwana libarikiwe. Yaani ilikuwa mimi ningefurahia kupiga kelele kwa Bwana kwa sababu tunataka kuanza jambo jema ambalo litafungua milango kwa kanisa, litafungua milango kwa mtu binafsi, kwa sababu ukimshukuru Mungu na Mungu akafurahia, lazima akutendee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hamjanielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama ukimshukuru mtu, tegemea atakutendea tena tu. Wewe ukitaka upate kitu kwa mtu, anza kufanya nini? Kumshukuru na kumsifia. Anaanza kujisikia vizuri. Anaanza kujisikia vizuri. Yuko aha, kumbe wanajua niko hivi, kumbe wanajua niko hivi. Kwa kama sasa, unajua bosi, nilikuja hapa baada ya umemsifia, umemshukuru, umekuja unajua ni mtu mwema sana. Yaani mtaa mzima huu wanakujua wewe ni nani? Ni mwema. Yaani unajua hata yule mjamaa ulimsaidia siku ile. Yaani ulimsaidia, yaani kwa kweli watu wanakufahamu kwa wema wako. Halafu baada ya lakini bosi, hata mimi leo nilikuja nina shida. Utasikia kwani wewe ulikuwa na shida ya shilingi ngapi? Ana atakupa hela tu. Kisa umefanya nini? Sijawasikia. Mwe mnasema umefanya nini? Na ukamshukuru yeye. Sema amina. Sasa kama mtu wa kawaida inawezekana akajisikia vizuri na akatenda, akishukuriwa Mungu. Sijawasikia. Akishukuriwa Mungu. Kwa tunatakiwa tuwe na muda maalum wa kumshukuru nini? Mungu. Tunaweza tukakubaliana kama kanisa, hiyo itakuwa ni ya kwenu, kwamba kila baada ya miezi 4 tutafanya, kila baada ya miezi 6 labda tutafanya, au kila baada ya mwaka mmoja tunafanya. Kwa hiyo mimi najiandaa kumshukuru Mungu kwa muda tuliokubaliana kwa mwaka huu. Maana yake hautakuja na sadaka, niseme, semeni basi, hautakuja na sadaka dogo, hautakuja nayo. Mwamshe huyo rafiki yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani utakuwa umejiandaa. Unakuja. Hawa watu walikuwa wanajiandaa, na wenzetu walikuwa wanasafiri kutoka mbali Kwenda kumtolea Mungu sadaka nini? Ya shukrani. Amebeba kama mwingine anakuja na ng'ombe. Kuna makanisa mkienda wanafanyaga wenyewe, hawafanyi, hawaiti sadaka ya shukrani, wanafanya. Si wengine si mmetoka kwenye makanisa hayo? Nani kawarogea huku? Ndio mmeona huku mkija yale mlikuwa mnafanya mazuri, Mungu akakupa wokovu, mmeyaacha. Mwangalie mwenzako. Vinginevyo basi wewe mnaenda mnatembelea na yale makanisa mengine kwenda kuona wanafanyaje. Mbona alafu mnasema wenzetu wanafanikiwa. Hawafanikiwi tu kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu. Kwa mtoaji yoyote Mungu huwa anambariki hata kama ni mlevi. Au mjanielewa? Kwa mtoaji yoyote hata kama ni mlevi, Mungu anafanya nini? Swala la kubariki watoaji, Mungu hajasema atawabariki wa Pentekoste, anambariki anayefanya nini? Kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Anasema alikuwa anaomba na sadaka zake. Mungu huwa anasikia maombi. Mwambie mwenzako, Mungu huwa anasikia maombi. Mwambie tena kuelewe, Mungu huwa anasikia maombi, lakini sadaka inakumbukwa. Mmenielewa hiyo sentensi? Anasema sadaka zako zimekuwa ukumbusho, sio maombi. Maombi. Akasema sadaka zimekuwa nini? Ukumbusho. Sema amina. Nikikwambia maneno mazuri sana wiki nzima, na aliyekuja akakupa shilingi 100,000, atakumbuka nani? Asinanye mseme au nyewe hamjaokoka. Semeni si mmechangamka, mwamshe na huyo hapa anayekusikiliza utoaji. Yaani kwenye utoaji huwa asikiaji, ili siku nyingine asitoe. Unaona? Kwenye utoaji. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata mjomba anayekumbukwaga ni yule anayefanya nini? Watoto wakimwona mjomba anayetoa, yaani wanaanza kumzunguka zunguka, mjomba amekuja anayetoa. Mjomba vipi? Za huko mjomba. Mjomba mpiga maswali. Ulipata ngapi shuleni? Huyo mtoto wanamkimbia. Wala hata kumkumbuka wamkumbuke. Sadaka ndio inafanya nini? Sema kwa sauti, sadaka ndio inakumbukwa. Mwambie mwenzako bana, sadaka ndio inakumbukwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hela inafanya nini? Hata wewe hela uliyoacha nyumbani ukifika utaenda kuiangalia. Hujaja nao kanisani kwa sababu labda kutakuwa na michango mingi ili upunguze. Hata mchungaji akisema toa ulicho nacho chochote, wewe mfukoni unakuwa una, lakini umeacha wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Wangapi hapa na mimi? Mimi nakufundisha upone, yaani jifunze kumtolea Mungu. Acha kuja na kila mpaka 1000 imekuzoea, yaani mpaka sasa wewe kila siku ukija ni shilingi ngapi? Mpaka sura inaonekana 1000. Yaani umetoa 1000 mpaka nao sura imebadilika, inaishi ki 1000 1000, na mawazo nayo yanakuwa ni ya shilingi ngapi? Mtoa sadaka 1000 moja uweze ukamwambia mambo makubwa, hamtaelewana. Maana huwezi ukafanikiwa zaidi ya uwezo wako pia unaotoa. Huo ndio ukweli. Sema huo ndio ukweli. Sijawasikia nyinyi wa Pentekoste. Sema huo ndio ukweli. Yaani huwezi ukafanikiwa zaidi ya unavyo. Ukijua kumtolea Mungu kuna baraka, utatoa vizuri na mafanikio yako yatalingana na kiwango cha utoaji wako. Wewe njoo tu na 500 500, utaona wenzako wanafanikiwa, wewe mwisho utataka kuwaroga. Yaani usifikiri humu kanisani hawako wachawi. Kuna wachawi wanaoroga kwa mizizi na kuna wachawi wanaoroga kwa maneno. Na warogaji wa maneno wako wapi? Au niseme mkoa wanarogaji? Akiona binti kachumbiwa, si kafika juzi juzi tu huyu. Yaani akishasema kafika, maana yake anataka nini? Si uchumba ufanye nini? Uvunjike. Yaani huyu mchawi tu ila haja experience kutafuta mizizi, analoga kwa maneno.
Mwangalie mwenzako, mwambie usio unaroga wenzako kwa maneno. Mtumikie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na wewe unayemtumikia Mungu, hata kama akikuroga kwa maneno haya, Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Watahangaika tu. Asifiwe Yesu. Wakasema mwaka wangapi? Wa nne. Watapeleka, ni kipindi maalum. Na kanisa hili tunatakiwa tuwe na vipindi vya ibada ya shukrani. Zile ibada huwa ni nzuri, zile ibada zimebeba baraka, zile ibada zimebeba ushindi, zile ibada zimebeba mafanikio, kufunguliwa kwa watu. Watu wanajiona wako huru mbele za nani? Za Mungu, wanapomtolea sadaka ya shukrani. Watamwimbia, hata waimbaji wataimba nyimbo za kumshukuru nani? Mungu. Tutamwambia wewe ni Mungu na umekuja na sadaka yako nzuri ulioiandaa. Sema wewe mwenzangu, jifunze kumshukuru Mungu. Hello. Na hii tutakuponya wewe ambaye unaga nafasi ya kumshukuru Mungu. Ya pili, wakati wote. Wakati wote. Zaburi 44 mstari wa 8. Biblia inasema tumejisifia Mungu mchana kutwa na jina lako nitalishukuru milele. Atalishukuru wakati gani? Milele. Milele ni wakati wote. Mchana kutwa anajisifia Mungu wake. Mungu wangu ni mkuu, Mungu wangu ni mweza, Mungu wangu ni mtenda miujiza, Mungu wangu ni Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe. Anajisifia nani? Ukitembea barabarani, jisifie Mungu wako. Mungu wako anaweza, anaweza kuniinua, anaweza kunibariki, anaweza kunitetea, anaweza kunipigania, anaweza kuniponya. Mungu wangu ni mwema, yeye ni mtakatifu. Watu wakisema habari za Mungu wao, na wewe tangaza habari za Mungu wako. Watu wakitangaza habari za matatizo, wewe tangaza habari za nani? Za Mungu wako. Wakisema maisha magumu, unasema kwa Baba yetu kuna mambo tele. Yeye ni mwaminifu, anatulisha, anatuvika. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Tusiingie kwenye mikumbo ya watu wengine waliokata. Nitajisifia Mungu wangu mchana kutwa. Yaani ni Mungu, ni Mungu. Alafu atamshukuru milele. Mwambie mwenzako, jisifie Mungu wako. Hata kwenye jaribu jisifie Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mtoto wa mchawi anajisifia baba yake ni nani? Na anatamba kwa sababu baba yake ni nani? Ukimkorofisha anakuambia wewe unamjua baba yako wewe? Anaanza kukuonyesha. Na wewe kwa sababu unamjua, basi yaishi. Si ni kweli? Mtoto wa bouncer anajisifia nani? Bouncer hao wa miogo afa kanenepa, anakukorofisha. Ukitaka kumpiga sawa? Ngoja. Ngoja tu, nitamwambia baba. Wewe mwenyewe unasikia? Ah, watoto wengine hawa bana. Basi wewe nenda. Umemwogopa nani? Hujamwogopa yeye, umemwogopa baba yake. Na shetani hakuogopi wewe, anamuogopa nani? Baba yetu. Akikukorofisha wewe, mwambie shetani, mimi nitamwambia nani? Mtambie baba yako mbele ya tatizo. Sema amina. Sema amina. Zamani nilikuwa nakwambia sasa, shetani nitakusema, kwa baba nitakusema. Yaani usiamenionea, nitamsema kwa nani? Sema amina. Wewe unamsemaga shetani kwa nani? Kwa mchungaji. Maana ukiumwa kichwa, mchungaji, mpaka kichwa kikuuma ndani. Mpaka wana mchungaji, basi tumbatize mchungaji Nchimbi, Bwana amempa mwili mdogo mdogo, mtamzeesha.
Mengine mwambie nani? Sema kwa sauti, mwambie nani? Tunaye Baba, tunaye sauti, tunaye, tunaye, tunaye. Mwimbaji mmoja sasa, tunaye Mungu, aliimba wimbo, tunaye nani? Mungu, wala hatutetereki. Tunaye nani? Wala hatubabaiki. Tunaye nani? Wala hatuogopi. Tunaye nani? Wala hatushindwi. Tunaye nani? Watu hawajibu kwa sababu wanaona kama hayawezekani. Tunaye Baba. Jitambia Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimtambia Mungu wako mambo yanakwenda. Sema amina. Utavuka kwa sababu unaye Baba. Sema amina. Wangapi wananielewa? Unajaribu, mwambie tu Baba. Kama mtu akisema tu wewe baba yangu, unaanza kutetemeka. Shetani akisikia umemwambia baba, unatamba kwa ajili ya baba yako, anajua wewe unajitambua na hata kubabaisha. Unababaisha mpaka na vinyamkela kwa sababu humjui baba yako wewe. Unababaisha mpaka na chuma ulete. Unahama biashara, eti mtaa huu una chuma ulete, utahamia upi ambao huna? Pambana hapo kwenye chuma ulete, ndio unasema ngoja baba yangu nataka uonekane, nimesikia hapa kuna chuma ulete, sasa nataka wajue upo baba yangu, mlinzi, mtenda miujiza, mtetezi mwenye nguvu, ifunike biashara yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikuone biashara yako ikikua katikati ya wachawi. Omba maombi sahihi. Sio unaanza kuombea eti baba umetumishi kwenye biashara, baba naomba biashara yangu iishe, ya wengine isiishe. Huo sasa nao ni uchawi. Sina ana watoto huyo. Unamwombea isiishe wakati Mungu kampa biashara. Halo? Si kama mnanielewa ni wa Pentecost. Biblia sasa mara nyingine tunaomba vibaya, ndio maana hatupati. Muombea biashara zote zilizoko hapa. Mungu naomba bariki hizi biashara zote tupate wateja. Ongeza wateja waje wengi, si biashara zitaisha. Maana yake mtaa huu hauna wateja, ndio maana biashara ifanye nini? Sema amina. Haleluya. Haya, ngoja nikusomee hapa. Usiku. Zaburi 119 mstari 48, 42. Au 60, 62. Katikati ya usiku nitaamka, nitakushukuru kwa sababu ya hukumu zako na haki. Sema amina. Nyosha mkono namna hii, tuwasaidie wanaolala. Hapa ndio tutasaidia wanaolala. Katikati ya nini? Atafanya nini? Ataamka. Afanye nini? Semeni kwa sauti, afanye nini? Nataka nisikie. Afanye nini? Amsemi kwa sauti. Afanye nini? Kwa akiamka usiku yeye ni kufanya nini? Wewe ukiamka usiku? Unataka andiko? Zaburi 119. Mstari wa 62. Anasema katikati ya usiku nitaamka nifanye nini? Nikushukuru. Sisi wa Pentekoste tukiamka katikati ya usiku ni nini? Tumeshafundishana wakati wa usiku ukiamka kemea mapepo. Yaani ndio wakati mzuri wachawi wanatembea. Ukiamka vunja, bomoa. Huyu anasema katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Tumeathirika na kukemea sana kiasi kwamba hatuwezi kumshukuru Mungu. Halo? Sijawasikia halo? Tukianzisha maombi hapa, robo tatu huwa ni kukemea. Kidogo tunamtaja Mungu. Sasa mimi najiuliza, kati ya pepo na Mungu nani ana nguvu? Anayetajwa sana na anayetajwa kidogo, nani ana nguvu? Anayetajwa ndio ana nguvu. Yaani wewe nikikutaja kidogo na wewe nikamtaja sana, nani ataonekana ana nguvu? Aliyetajwa sana. Ukimtaja shetani.
Sana ibadani. Shetani, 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 dakika 10. Shetani, wewe una shetani tu, shetani, mapepo, shetani. Alafu baadaye, Bwana Yesu tunakushukuru. Kinywa chetu kijae nini? Sifa. Sema amina. Za nani? Za nani? Tujisifie Mungu wetu. Una uwezo wa kuanza maombi mpaka unamaliza, usimtaje nani? Shetani. Hamjanielewa? Yaani anza maombi mpaka unamaliza, usimguse nani? Shetani. Umemtaja Mungu wako mwanzo mwisho. Huyu anasemaje? Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru, niseme asante Mungu umenilinda, asante Mungu umenitunza, asante Mungu umenipigania, asante Mungu mpaka sasa niko hai. Hapa ni katikati ya usiku ameamka. Kwa ukiamka usiku kuanzia leo, mwambie mwenzako, ukiamka usiku kuanzia leo, acha kushughulika na mabundi na paka wa Dar es Salaam. Mshukuru nani? Jina la Bwana libarikiwe. Ukimshukuru Mungu, vita unaihamisha kwenda kwake, wewe uko salama. Sema amina. Hamjanielewa? Sema amina. Ukimshukuru Mungu, vita unaihamishia, wewe unaendelea kulala. Sasa utakemea sana, matokeo yake pamoja na kukemea kwako sana, matatizo yanaongezeka. Badilisha mfumo. Mwambie mwenzako, badilisha mfumo kwa namna ya kumwomba Mungu wako. Mjue sana Mungu wako ili uwe na nini, alafu mema yatakujia. Asubuhi hii ni Zaburi. Ili andiko inawezekana limekosewa, lakini naomba niliseme. Lakini iko Zaburi. Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Ataimba sifa zake saa ngapi? Ataziimba nguvu za Mungu asubuhi. Akiamka anaziimba nguvu za nani? Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Wewe ulipoamka asubuhi ulifanya nini? Fanya hivi wewe. Ulipoamka asubuhi ulifanya nini? Uliombaje? Huyu sasa, nitaziimba sifa zako nini? Nguvu ya sifa zako nini? Asubuhi. Asifiwe Yesu. Halafu nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiye uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya nini? Ya taabu. Mpenzi, ngome yetu ni nani? Sijasikia. Ngome yetu ni nani? Hii kanisa wao wasemi kwa sauti. Ngome yetu ni nani? Mbona wakati wa kuimba mliimba kwa nguvu sana mpaka mnarukaruka? Ngome yetu ni nani? Na makimbilio yetu wakati wa taabu ni Mungu, ndiye kimbilio lako. Imba sifa zake, yeye ni mlinzi wako, yeye ni mponyaji, yeye ni mwaminifu. Ukiamka sema, nimeuona mkono wa Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Nimeziona fadhili zako, nimeyaona matendo yako makuu ya ajabu ya kushangaza. Wewe ni baba yangu, umenilinda, umenitetea, umenipigania. Jina lako ni takatifu, utukufu na enzi vina wewe, Mungu wa milele na milele. Sema amina. Kwa furaha anasema, sio kwa huzuni. Hata kama ukula jana, ukiamka asubuhi, imba sifa zake kwa furaha. Yeye ni mtenda miujiza, ni mwaminifu. Mwambie mwenzako, imba sifa za Bwana ili upone, imba sifa za Bwana ili uinuliwe. Mwambie basi mwenzako, mwambie imba sifa za Bwana ili upone, imba sifa za Bwana ili uinuliwe, imba sifa za Bwana ili akutendee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mtu Unasema isifie jina la Bwana wakati wote ukitembea. Ninaye Mungu, ninaye mwaminifu, ninaye Baba, ninaye mtenda miujiza, ninaye jemedari, ninaye Jehova, ninaye Mungu wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Isifie sifa zako mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wangapi wamenielewa? Maana nataka kwenda kuomba. Sema amina. Sema amina. Faida za kushukuru. Faida za kufanya nini? Nikuambie na faida za kushukuru. Ya kwanza ni kuzidishwa. Ya kwanza kufanya nini? Kuzidishwa. Yeremia 30:19. Biblia inasema tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Wanaoshukuru Mungu anafanya nini? Naomba mseme kwa sauti, anafanya nini? Alafu hawatakuwa wachache, alafu Mungu atawatukuza wanaoshukuru. Mkimshukuru Mungu, sema tukimshukuru Mungu kanisa hili, Mungu atatuzidisha, alafu hatutakuwa wachache, na mwisho hatutakuwa wanyonge. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mumsaidie huyo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unyonge tulionao kwa sababu mara nyingine hatufanyi nini? Hatushukuru. Ndio maana wanyonge wanatuonea mpaka walevi. Wanatusema vibaya mpaka tunajisikia vibaya. Mpaka mtu mwingine ukimwangalia anakusema mpaka sana huyu naye. Lakini kinachotuponza hatuwezi anasema itasikiwa sauti ya kushukuru. Ikisikiwa sauti ya kushukuru, ikisikiwa sauti ya kushukuru, ikisikiwa sauti ya kushukuru, Mungu anasema nitawazidisha. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu baada ya kuzidishwa anasemaje? Wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Wanaoshukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nimekuja ili niwaambie kanisa la Betheli, tengenezeni ibada za kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tengenezeni ibada za kumshukuru Mungu ili mzidishwe, ili Mungu awatukuze. Atawatukuza kwa nani? Atawatukuza kwa mataifa yote, atawatukuza juu ya nguvu zote za giza, halafu hamtakuwa wanyonge. Utatembea kifua mbele kwa sababu Mungu amekutukuza, amekuinua, amekubariki, amekutendea makuu. Lakini jifunze kumshukuru Mungu. Sema amina. Sema amina. Ya pili, Mungu atajidhihirisha kwetu. Mungu atajidhihirisha kwetu. Zaburi ya 50:23. Biblia inasema hivi, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye nitakayemtukuza. Tuseme wote kama vile ampo. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye nitakayemtukuza.
Atoaye dhabihu za kushukuru huyo ndiye nitakayemtukuza.
Mmekosea. Tuseme tena.
Atoaye dhabihu za kushukuru huyo ndiye nitakayemtukuza.
Sawa, mimi huwa natoa na Mungu ananitukuza. Sasa wewe jisemee wewe. Nikitoa, sema nikitoa, Mungu atanitukuza. Sasa nani hapendi kutukuzwa na Mungu? Nyosha mkono juu. Wangapi wanapenda Na Mungu, mkono juu. Toa sadaka nini? Mwambie mwenzako toa sadaka ya shukrani. Mungu atakutukuza tu. Hata milango iliyofungwa itafanya nini? Itafunguliwa. Sema amina.
Amen.
Naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu wa Mungu. Lakini ukitoa sadaka ya kushukuru, Mungu atafanya nini? Atakutukuza. Sema amina. Sikia, sema amina. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Sadaka ya shukrani inaruhusu neema inayozidi. Mwambie mwenzako sadaka ya shukrani inaruhusu neema inayozidi. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 15. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 15. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani zizidishwe na Mungu afanye nini? Atukuzwe. Shukrani zikizidishwa, Mungu anatukuzwa, lakini yeye anatuongezea nini? Neema. Na kanisa likiwa na neema, watu kupona wanapona tu. Hata usipowaombea wakiingia wanafanya nini? Wanapona. Kanisa likiwa na nini? Na neema iliyozidi. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu ili atuzidishie nini? Neema. Na yeye tukimtolea atatukuzwa. Sema amina. Huvuta kibali cha kukubaliwa. Sadaka ya kushukuru inavuta kibali cha kukubaliwa. Mambo ya Walawi 22:29. Mambo ya Walawi 22:29. Biblia inasema hivi: tena mtamchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa. Wenzetu walikuwa wanachinja na walikuwa wanatoa mazao na vitu vingine. Maana yake hapa anasema hivi, nitamtolea Bwana sadaka ya shukrani, tena nitatoa ili nipate kukubaliwa. Sema amina. Sema amina. Sio nataka Mungu ukubaliwe na Mungu. Toa sadaka ya nini? Mwambie mwenzako toa sadaka ya shukrani. Achana na maombi, naomba kibali, naomba kibali. Achana na maombi ya kuomba kibali. Toa sadaka nini? Kibali kinatokeaga tu. Jina la Bwana libarikiwe. Matokeo akasema, unajua mtu mmoja akaja akasema, unajua binti wewe wamekuvika kinyago. Na yeye akaona kama kweli kafanya nini? Sasa wakikutishia hivi na wakwambia kalete na sadaka. Matokeo kunaenda kuleta sadaka mpaka kumbe anakutapeli. Yesu kakuokoa, nani anakuvalisha kinyago? Yaani Yesu kakuokoa, kuna mwenye nguvu ya kukuvalisha kinyago? Halo? Tuseme ukweli. Alituokoa kutoka katika ufalme wa nguvu za nini? Za giza. Akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika yeye tunayo masamaha nini? Ya dhambi. Huku tulikohamishiwa, eti wenye nguvu za giza wanakuja kutuvalisha tena vinyago. Haleluya, wapenzi wangu. Nini? Nini? Watu wamerogwa nini? Na mafundisho potofu. Alituhamisha. Huku tunatakiwa tuishi kama watoto walio katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Tuishi humo. Tuishi kama wafalme. Wewe umehamishiwa Ikulu. Utawaza mambo ya huku, kunaitwa wapi? Mmebadilisha tu jina. Zamani kulikuwa kunaitwa Maji Matitu, si ndio? Ya wewe umehamishiwa Ikulu mle ndani. Utakuwa unaishi maisha ya Maji Matitu?
Hapana.
Unaanza kuwaza vibaka wa Maji Matitu. Halo? Halo? Yaani kule hata uwazi umeme kukatika. Yaani mambo ya huku. Ikulu umeme unakatika. Halo? Wewe mbona mambo yanakata wakati uko Ikulu? Mwangalie mwenzako, huwa hayakati kwako, mbona uko Ikulu? Jina la Bwana libarikiwe.
Sivyo vimeturoga nini? Akili. Neema inayofanya nini? Inayozidi. Haya, hii ndio ya mwisho ya ngapi? Ya nne. Kumleta Mungu karibu ili kutusaidia. Sadaka ya shukrani. Nafikiri nikifika hapa nimebakiza ili tuombe. Sema amina. Kumleta Mungu karibu ili kufanya nini? Kutusaidia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema hivi: naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa milima ya Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Nao wakafanya nini? Wakapigwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja sijui Mungu anisaidie, naweza nikaishia kwenye kastori yako. Hawa watu walikuwa na vita nchi ngapi? Tatu. Yamekuja majeshi ya nchi tatu kupigana na Yuda. Yehoshafati kwanza akatokea nabii akasema, muaminini Mungu. Nyie watu muaminini. Yaani anasema waaminini watumishi wake. Mungu sio muaminini. Mungu alisema kitu kingine. Alafu akasemaje? Waaminini manabii wake. Sawa eh? Lakini Yehoshafati akasema sasa waimbaji njooni, yuko vitani. Yaani kwenye vita ameleta nani? Wakati wenzao wamekuja na mapanga na farasi na nini, yeye ameenda na nani? Na waimbaji. Kama je, sikilizeni, kazi yenu ni kuimba mbele ya nini? Ya jeshi, kwenda na kurudi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Upate kitu, jina la Bwana libarikiwe. Wakaanza kumwimbia Bwana, wanamsifu Mungu mbele ya nini? Ya jeshi. Wasemaje? Maana fadhili zako ni kuu, maana matendo yako ni makuu. Wewe Mungu uliowavusha baba zetu bahari ya Shamu, wewe Mungu uliowavusha baba zetu kwenye mto Yordani, uliyeshinda Yeriko kwa kuimba, wewe Mungu uliyewatetea jangwani, uliwafunika jangwani, wakawa wanaimba nyimbo za sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akashuka mwenyewe kuwapigania juu ya adui zao. Biblia inasema Bwana akawaleta waviziao walikotoka mimi sijui. Biblia inasema yale majeshi yakapigwa. Ukimsifu Mungu, kupigwa watapigwa tu, wala uhitaji kupambana nao, maana unamsifu Mungu. Wanaokuja kukushambulia watakutana na mkono wa Mungu, na mkono wa Mungu utawaondolea mbali, maana yuko awezaye kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Akasema imbeni katikati ya vita, wao wanaimba katikati ya vita, imba katikati ya jaribu, imba katikati ya shida, imba. Wanasema hautapona, wewe imba, mwambie Bwana wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu, wewe ni mtenda miujiza, wewe ni Mwokozi. Ninakumbuka ulinivusha kwenye jaribu lile, uliniponya na tatizo lile, uliniponya na ajali ile. Unaanza kumkumbusha Mungu yale aliyotenda, unamrudishia sifa na shukrani na kuambia adui zako watapigwa. Jina la Bwana libarikiwe. Watapigwa, wala hautahangaika nao. Yehoshafati hakuhangaika kurusha mishale, hakuhangaika na mishale, akasema imbeni, imbeni, imbeni. Wakaimba, imba jamani, wakaimba leo, wakacheza mbele za Bwana. Bwana akasema nimewaelewa, acha niwapiganie, acha niwatetee, acha niwafanyie vita hii. Bwana akapigana vita ya majeshi matatu yakapotea, maana Mungu alishuka baada ya kusikia amesifiwa. Ukimsifu Mungu anashuka Kusaidia kupigana mapigano yako, kupigana vita yako. Wewe mwenyewe vita hauiwezi, lakini yeye anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anaweza, yeye anaweza, anaweza. Sasa tumtwike yeye fadhaa zetu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu, anajishughulisha sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anajishughulisha sana, sio kidogo. Wewe umejishughulisha imeshindikana, ukimwachia yeye anajishughulisha sana, ukimwabudu yeye anajishughulisha sana, ukipiga magoti mbele zake na kumwambia wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba katika jaribu hili, wewe ni Baba katika pito hili, wewe ni Baba katika uharibifu huu, wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi, wewe ni mtenda miujiza, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni yule jana na leo na hata milele. Hujabadilika Mwokozi, wewe ni yule Mwokozi. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu, mwaminifu, mwenye nguvu, jina lako libarikiwe. Hiyo ni vita kwa adui, atapigwa. Utashangaa unavuka, utashangaa unapenya, utashangaa unaendelea mbele. Utalitazama jaribu kwa nyuma kwamba nimevuka na hili, aliyenivusha ni Mwokozi, ni mtenda miujiza, ni Alfa na Omega. Utasimama utangaze sifa za Bwana. Mtu mmoja akasema, mimi sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hautakufa mpendwa, utaishi wewe ili usimulie matendo makuu ya Mungu, ili uziseme sifa zake, ili utangaze sifa zake, ili utangaze matendo yake makuu, ili utangaze ya kwamba ninaye Baba, ninaye Mungu, ninaye Mwokozi, ninaye Mtetezi. Hilo jaribu halitakuondoa wewe katika jina la Yesu Kristo. Jifunze kumsifu na kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana, mwimbieni Bwana sifa, imbeni jina lake, tangazeni matendo yake makuu. Yeye ni Baba yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee muujiza wewe, Bwana akutendee muujiza wewe, maana yupo mwenye nguvu. Wakaimba mbele ya jeshi, wakaimba mbele ya vita, wakaimba mbele ya vita. Aliposikia aliyesifiwa, akashuka mwenyewe, anashuka mwenyewe kwa ajili yako, anashuka mwenyewe, akisikia anashuka. Betheli yuko Mungu awezaye kupambana kwa ajili yenu, atakayewaongeza kwa jina la Yesu, atakayewaongeza kwa jina la Yesu, atakayewatanulia mipaka. Hey! Mwambieni Mungu jina lake ni kuu, jina lake ni takatifu, hajawahi shindwa na kiumbe awaye yote. Yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba. Nasema na mtu, yeye ni Baba, yeye ni Baba, ni Baba anayepigana kwa ajili yetu, anayeshindana kwa ajili yetu, anayetutetea, anayetupigania, anayetuwezesha. Hatujamsifu inavyostahili ili tumkabidhi vita mwenyewe. Hatujamsifu inavyostahili ili ashuke katikati yetu. Biblia inasema walipoimba wakazisikizisha sauti kama mtu mmoja, utukufu wa Bwana ukashuka, utukufu wa Bwana ukashuka, utukufu wa Bwana ukashuka, utukufu wa Bwana ukashuka. Hata leo utukufu wa Bwana umeshuka. Nimezisema sifa zako Mungu, utukufu wa Bwana umeshuka.
Simama kwa miguu yako. Kuna jambo linafanyika hapa. Kama hauna tatizo jingine, simama kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna kitu kinaumbika mchana wa leo Betheli, katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, tamka maneno ya asante. Roho Mtakatifu yupo anatembea, Roho Mtakatifu yuko anatembea, si unajua anatembea, anakutembelea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hii, pokea hii neema katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu, ninamwinua mtu moyo wake ili amtukuze Mungu. Izera matesa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mshukuru Mungu, mwamini Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwamini Yesu. Unashangaa mambo kama hayaendi. Nataka nikutangazie leo, wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Umepokea uzima wako tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ungefunga macho yako uombe wewe. Wakati wenzako wanabubujika, wakati wenzako wanabubujika, wewe unawashangaa. Si ungebubujika na wewe? Maana si nguvu inatembea, si chemchemi imetibuka, si ni wewe ng'ang'ania tu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Titapesika, moto unatembea, moto unatembea. Nimekwambia simama wewe. Kuna watu hawana miguu hii dunia hii, wanatamani wangesimama mbele za Mungu, lakini kwa dakika chache wanashindwa kusimama. Una shida gani? Bubujika sasa, bubujika. Nimekwambia ni wakati wa kububujika. Kuna kitu kinaumbika. Tunaenda wiki ya Pasaka, wakati wenzetu wanapakwa majivu, sisi tunaye Bwana, sisi tunaye Bwana. Wakati wenzetu wanapewa matawi, tunaye Yesu, tunaye mwenyewe. Rine peseri karome sekita ukarome sekekekete litetetetete. Ni wewe tu ulipase. Kama unajisikia wewe bado hujajazwa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, wewe ndio Anguka katikati ya ibada hii, katikati ya ibada hii, katikati ya ibada hii. Toa sauti yako binti, toa sauti yako, toa sauti yako. Mbona huombi kama vile unang'ang'ana, unang'ang'ania kitu mbele za Bwana? Bwana wewe akutembelee tu katika jina la Yesu ujae, katika jina la Yesu ujae, katika jina la Yesu ujae, katika jina la Yesu. Nafuta kila nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Popote ulipo, popote ulipo shetani, popote ulipo shetani, kwenye ibada hii ya kumshukuru Mungu, achia maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza moto, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee. Mabinti wenzako wamefurika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakina mama wenzako wamefurika kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ongeza wewe, neema ipo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Machozi haya yaendelee kutiririka. Bwana akutendee hivi na kuzidi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, furika na wewe furika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, niko hapa, usijizimishe, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Si ungelitoa sauti, ungeshangaa na machozi yanatiririka kwa jina la Yesu. Shika kwa jina la Yesu. Omba, toa sauti yako, usizuie. Iko neema inatembea, vipawa vinaumbika ndani yako kwa jina la Yesu, na machozi yanatiririka, na machozi yanatiririka. Bwana anakupa chemichemi kwa jina la Yesu. Vizuizi ndani yako ninavipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu, Bwana anatembea, Roho Mtakatifu anatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu jaa. Omba kwa kumaanisha, inaharibu kazi za shetani. Toka shetani, huna nafasi ndani ya huyu kwa jina la Yesu Kristo. Hili ni hekalu takatifu la Mungu aliye hai. Hili ni hekalu takatifu la Mungu aliye hai. Ungeomba kwa kumaanisha, ungetoa sauti yako, ungejimimina mbele za Bwana. Bwana, ukifokea watoto unapiga kelele mbele za Bwana. Kwa nini umejizuia? Kwa jina la Yesu Bwana akupe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, omba, usinyamaze, omba, usinyamaze. Mungu akuumbie moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo. Arudishe chemichemi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya mafanikio iambatane pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Toa sauti yako mbele za Bwana, piga kelele mbele za Yesu aliye hai. Mponyaji yuko hapa, mwenye nguvu yuko hapa. Katika jina la Yesu pokea, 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 katika jina la Yesu jaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Yako. Mbona Mungu anakupenda? Si ung'ang'anie. Asubuhi ya leo mwambie Mungu usinipite na mimi. Umeshangaa na machozi yanatiririka, jaribu lako halipo binti yangu mzuri. Mwenye nguvu amekutendea makuu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwenye nguvu akutendee makuu katika jina la Yesu Kristo. Pokea, upokee, akutendee makuu, akupe uzima, akutendee Mwokozi. Pokea, nena kwa lugha mpya, ujae kwa kiwango cha kufurika katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi akurudishie afya, akurudishie yale machozi yaliyokatika katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakupenda mama, anakupenda, anakupenda. Fungua tu kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Shetani, huna nafasi mahali hapa. Achia kinywa chake amtukuze Bwana. Ondoa uchungu ndani yake. Kataa uchungu ndani yako. Kataa uchungu unaozuia usiombe. Uchungu unaozuia usiombe. Uchungu unaozuia usijae nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Ungeliomba, ungeliomba. Kama ungeomba usingekuwa hivi ulivyo. Weka mtoto mgongoni kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutendee hivi na kuzidi. Katika uzee huu Bwana akutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwenye nguvu akutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana katika uzee huu akupe machozi kwa ajili ya kanisa. Walikuwepo kina Hana walioomba miaka yao yote, walimtukuza Mungu, walibeba kazi ya Mungu. Na wewe Bwana akujaze tena katika jina la Yesu Kristo, akupe afya tena katika jina la Yesu Kristo, akupe afya tena, akupe nguvu uweze kutembea, usimame madhabahuni pa Bwana, uwafundishe mabinti kuomba na kulia katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu umebaki, ni wewe tu umebaki. Ungejimimina mbele za Bwana, si ungesimama vizuri mbele za Mungu aliye hai? Ungekuwa mbele za Mungu aliye hai, simama tu vizuri. Ungekuwa mbele ya rais hivyo, ungesimama hivyo. Tunawahitaji waombaji, tunahitaji waliao, tunawatamani watu ambao wataibeba kazi ya Mungu, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu katika kundi hili Betheli, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ametenda jambo jipya. Kwa jina la Yesu Kristo pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Wewe uliyebaki ni wewe umeamua, lakini Bwana anatembea. Ni wewe unawaza mambo mengine. Hauko kwenye ibada hii, hauko kwenye ibada hii binti, binti yangu mzuri, hauko kwenye ibada hii. Ungelikuwa ibadani, sasa ungekuwa umefurika, ungekuwa umeshafurika, ungekuwa umefurika. Achana na mambo yaliyoko nje, achana na yaliyoko nje, achana na mambo mengine, achana na vitu vingine katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, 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 tena hapa, pokea cha sasa. Ni wewe sasa, hali hii si unaona, si unaona unanena sasa. Ulikuwa unawaza vitu vingine, ulikuwa unawaza kitu gani? Katika jina la Yesu Kristo, ulichokuwa unawaza ni nini binti? Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ulisetatesi katesi, ukiwaza waza msalaba wa Yesu, utashangaa unabubujika, unashangaa unabubujika, unashangaa unabubujika. Kama ulivyocheza mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, nisaidie mimi. Katika jina la Yesu pokea, katika jina la Yesu furika, katika jina la Yesu furika, katika jina la Yesu furika, katika jina la Yesu na wewe ufurika. Shetani, nakataa uchungu ndani yake katika jina la Yesu. Roho ya uchungu, Wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia, achia, na kuamuru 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 achia. Shetani achia, achia, achia. Roho ya uchungu uletaye watu wengine wanajinyonga kwa sababu ya uchungu, ninakupiga wewe, ni roho ya mauti, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu toka, kataa roho ya uchungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatembea, roho ya kukataliwa haiko kwako. Wewe una Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, wewe umekombolewa katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya uchungu ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Bwana akutendee muujiza. Funguka. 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 Funguka kwa jina la Yesu. Haya, toka. Achia huyo. Achia huyo. Achia tumbo lake. Achia. Na kuamuru achia tumbo, achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa tumboni na kuamuru toka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Mwokozi. Toka kwa jina la Yesu, ninakuapisha toka ndani. Wewe pepo uliyefunga tumbo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia tumbo lake. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, acha kushangaa, una matatizo yako mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani pepo, wewe mauti, toka. Ninakupiga kwa moto, ninakupiga kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kumwombea huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo ndani ya huyu binti na kuamuru toka, mwachie. Huna sababu ya kukaa hapa. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu. Haya, toka pepo la uchungu, ng'oka, mwachie huyu binti, maana amemfunga kwa uchungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka, huna nafasi ndani yake. Toka na kuamuru, toka na kuamuru, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamuru toka, ishia wewe kwa jina la Yesu. Amemwelewa Mungu aliye hai, atoke hapo, amefunguliwa. Huna nafasi ya kukaa ndani ya mwili huu. Hili ni hekalu takatifu la Mungu, na mimi ninakutukuza Mungu. Hii vita ni yako, kwa jina la Yesu. Uchungu ng'oka, kwa jina la Yesu toka. Yuko mwingine, jiombee wewe, acha kuangalia wengine. Bora ungekuwa salama basi. Huna nafasi ya kukaa ndani, maana wengi wamekufa kwa sababu ya uchungu. Kwa jina la Yesu, Mungu akupendaye akutendee muujiza. Bwana akufungue, ufanikiwe kwa jina la Yesu, wewe pamoja na uzao wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akutendee mema wewe, aibariki kazi ya mikono yako Mwokozi, ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Mwenye nguvu amekutendea muujiza. Hebu piga kelele kwa Yesu wakati unarudi kwenye kiti chako, nikwambie kitu. Ibada hii imekuwa ni ibada ya Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wa kanisa, njoo mara moja katika jina la Yesu. Rudi kwenye kiti chako. Huo umesimama, usiache kuomba, endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumshukuru Mungu, maana amekutendea, maana amekuponya, maana amekutetea, amekupa mwanzo mpya katika maisha yako ya kiroho. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, lakini Bwana yupo hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uweza wa Mungu ali hai ukutendee, ufanikiwe, ubarikiwe, uinuliwe, utetewe, upiganiwe. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa, pokea kufanikiwa, pokea neema ya Kristo inayozidi kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, iwe ni biashara kubwa inayokuwa, asiwepo wa kuizuia kwa jina la Yesu Kristo, ili kwa biashara hiyo umtumikie Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako niseme jambo. Ukiwa unamtafakari Mungu kwenye ibada hii inashuhudiwa, tumtolee Mungu sadaka wote. Chukua tu sadaka yako, mwambie Mungu, ni sadaka yangu ya kukushukuru. Umenitendea, umenifungua. Kile ulicho nacho shika mkononi. Nakupa nafasi ya kushika mkononi sadaka yako. Si unaona Mungu alivyokukirimu, alivyokutendea makuu leo? Si unaona namna alivyoumba furaha ndani yako na mwanzo mpya wa maisha ya kiroho? Shika sadaka yako sasa. Wakati unakuja kutoa sadaka hiyo, huwa unasema jambo ambalo Mungu unataka aendelee kufanya kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe unatamka, Roho Mtakatifu yupo anatembea. Utembee, utembee na sadaka yako, unaileta, unamwambia Mungu, hili ndilo ninalolitamani. Umenitendea mengi na hili sasa naomba unitendee. Katika jina la Yesu. Tembea tu sasa, wewe tembea, njoo unaleta sadaka yako, huku unaomba, huku unatamka. Unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Unataka Mungu akutendee kitu gani? Njoo toa sadaka, sema hilo jambo, na hilo unalolisema Bwana analitenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwambie Mungu tu, naomba unifanyie hivi na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo. Tamka, endelea kusema, endelea kusema, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu wa milele, yeye ni Mungu mtenda miujiza, yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu wa zamani zote. Anafanya kwenye nyumba yako, anafanya kwenye biashara yako, anafanya kwa watoto wako, anafanya kwa mkeo, atafanya kwa mmeo, atafanya kwa familia yako, atafanya kwenye nyumba yako, kwenye kazi za mikono yako. Iko nguvu inayotembea. Hii sadaka itaambatana na wewe, itanena juu ya kile ulichokiombea mbele za Mungu aliye hai. Ataikumbuka sadaka hii kama alivyoikumbuka ya Kornelio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakusubiri wewe ambaye umebaki. Uweza wa Mungu uko mahali hapa. Baba mwema, piga kibodi, naomba uache. Bado tuko mbele za Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anatembea. Usimwangalie mwenzako, kila mtu ana nguvu inatembea. Ukijimimina tu. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante mwenye nguvu. Kuna jambo linaumbika hapa, liko jambo linaumbika. Wewe ukijisikia kupasuka, pasuka, usijizuie mpenzi, uko mbele za Mungu wako aliye hai. Usiizuie hiyo sauti, wewe piga kelele tu, iko neema inayotembea.
Wakati wenzako wanabubujika, tamani kipawa hicho. Kulia kwako yuko mtu anayebubujika, wewe kwa nini usikitamani? Bwana akuponye, akupe bubujiko la daima, ibada inayodumu ndani yako. Anayetamani anapokea kwa jina la Yesu. Anayetamani anafunguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mtenda miujiza. Ninamshukuru Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Wakati unaendelea kububujika, ninatangaza hivi: mwezi wa 10, iwe ni wiki ya mwisho ya mwezi wa 10, kanisa hili lifanye ibada ya kumshukuru Mungu kubwa. Kuanzia sasa ujiandae, ujiandae kwa ibada hiyo taratibu. Unaweza kuweka pesa yako kidogo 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 mpaka kikombe chako kijae. Ikifika unacho cha kumpa Mungu kwa shukrani. Mwezi wa 10, wazee wa kanisa mtakumbushana tu na hili ili mtu ajiandae vizuri. Mungu akutendee mema, mwenye nguvu akutendee mema, mtenda miujiza akutendee mema, mtenda miujiza akuinue. Hawa wanataja magari na wengine wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina lako Mungu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuliwa na Mungu aliye hai. Leo umeinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa kiroho na kimwili. Penda ibada, jali ibada, kuweko nyumbani mwa Mungu. Mwenye nguvu asikupite. Ninakuacha mikononi mwa Mungu aliye hai, yeye asiyeshindwa, mwenye nguvu zote, mwaminifu. Ukiendelea kububujika, wewe endelea katika jina la Yesu.